Tunachukuliaje yule mtu aliyemaliza mwaka 90 mpaka sasa hivi hajapata ajira? Mnamchukuliaje atalipaje huo mkopo?
Unajua elimu ya chuo kikuu sio elimu kama shule ya msingi, kwamba elimu ya chuo kikuu unasoma na pia unasoma namna gani mazingira utaishi kutokana na mazingira ulionayo.
Sawa, mimi sijakataa kwamba taishi kulingana na mazingira. Na mazingira yenyewe mebana sasa kama hivi. Mwapatie ajira inakuwaje hapo?
Mi nadhani huyo mtu anaishi, yeye mwenyewe anaishi, anakula, kila anachokipata pia aweze kuturudishia na sisi ili tuweze kufanya mambo mengine.
Sasa nataka nikuulize kwamba unajua wakati mnatoa mkopo ile kuna some disturbance huwa ilileta kutokea pale. Yaani wakati mwingine tuliona watu mpaka dogo langu moja lililala barabarani kidogo ligongwe na bajaji. Sasa itakuwaje na nyinyi walete ka usumbufu kidogo hivyo? Yani waandamane na wenyewe. Yaani itakuwaje? Manake walipata zile hela kwa maandamano vipi? Na nyinyi mnaweza mkarudisha kwa maandamano kwa hivyo.
Unajua Mkulia, mi nadhani wananchi wanufaika wote wao wanaelewa kwamba hizo hela na sisi tunazihitaji kwa haraka. Tunaomba wasigome, maana wakigoma hata mimi sasa nitalazimika kuvaa gwanda niwafuate huko waliko.
Sasa subiri kwanza, kwanza utavaa mkuu, lakini hatuende huko. Tusifike huko mbali bwana, eh? Tusifike mbali. Sasa mmesema kwamba walipe ile hela, si ndio?
Hiyo hela ilipwe, maana tuliwakopesha walikuwa nayo na sasa tunahitaji warudishe.